Harakati za Bongo.
Leo siku yako ya kuzaliwa, unaweza ukazungumza kitu gani?
Amna, sina kitu kingine cha kuzungumza zaidi ya kufurahi. Afu after all mimi sijawahi kufanya birthday yangu. Yaani sijawahi kufanya birthday katika maisha yangu ya ukuaji, sijawahi kufanya birthday. Ni kitu fulani ambacho nilikuwa nakionaga cha nini? Siku zinapita na sometimes nakumbuka jioni. Lakini niliona kabisa, nilisema no. Mwaka huu umekuwa mwaka wa blessing sana kwangu. Mwaka huu ndio mwaka ambao nimeoa, ni mwaka wa baraka, nimeongeza familia, nimeongeza marafiki. Huu mwaka umekuwa una roster mpya, huu mwaka umekuwa na vitu vingi. Kwa hiyo nikasema no, nahitaji kukaa na marafiki zangu wote ambao tumeshare vitu vingi ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nikasema wache washikaji wa enjoy, wa have fun nini.
Kwa hiyo mke inawezekana ni changio kubwa la wewe kufanya birthday leo, kama ulivyosema hujawahi kufanya birthday katika maisha yako.
Afu huwezi amini, mwaka jana nimemfanyia wife, wewe mwenyewe ulikuwepo, unajifanya unanioja wakati wewe mwenyewe ulikuwepo. Mwaka jana nimemfanyia birthday ya mke wangu, lakini mimi sikufanya. Yaani mimi nimemfanyia yeye birthday, lakini mimi sikufanya. Inatokea. Kwa hiyo this year nikasema no, mimi nahitaji kufanya kitu fulani hivi cha kwangu yani. Na mimi nikakaa na washikaji zangu tukapiga story, tuka have fun, tukafanya hichi na hichi. Kwa hiyo release wa release.
Okay. Wewe ni msanii na tutarajie pengine tutasikia ngoma baada ya hii birthday kama zawadi kwa mashabiki zako.
Nilipanga hivyo. Kuna vitu fulani havijakaa sawa. Kuna clip nimeshoot studio ya dakika kama 4 hivi, nimechana mfululizo bila kupumzika studio. Nilipanga hiyo, aliyeifanya kuna vitu vimeenda havijaenda sawa kwenye editing. Ndio maana nimeshindwa, lakini most of the time birthday zangu zote mimi narelease nyimbo. Yaani kwenye birthday zangu zote mimi ndio siku ambazo narelease nyimbo zangu. Kwa this time tu imekuwa tofauti kidogo. Lakini nimefurahi, Fid Q ameachia nyimbo yake juzi.
Umeona kama dedication.
Alafu nimeona kama kanidedicatea. Kwa sababu wote wapo hapa, watoto wa karibu wapo hapa na enjoy. Watu wakiwa kama hivyo wana fly, muziki unapiga, napiga 1 2 3 tunakula. Ni faraja.
Okay. Hii watu kuona hapa wanajumuika pamoja na wewe, washikaji wametokea na nini kwa siku yako ya kuzaliwa, inakupa picha gani na inakupa nini?
Inanipa picha nzuri, ni mahusiano mazuri na watu. Naona kabisa kwamba mimi na collab na watu. Na collab na ujumuiko fulani na watu wengine. Nimemwona Maua ameondoka hapa muda sio mrefu, lakini nimemwona, nimefly. Kuna Roma, kuna nani? Kuna Fid Q, nimeona kina Zero, nimeona kina Diomi, nimeona kina Kennedy, nimeona kina Simple, nimeona Bea producer, nimemwona Nicholas director. Yaani kila mtu hapa, yaani watu wote wapo.
Sasa turudi hapo. Nimesikia kuna malalamiko kidogo huko nyuma kwamba birthday imekuwa na maniga sana. Yaani hata wewe katika una mention hapo, demu umemtaja mmoja tu.
No.
Kwa nini hiyo?
No. No, sio kama inamaanisha sana. Nilichokifanya mimi ni kwamba nimealika wale watu ambao na ukaribu nao. Kwa labda mimi na ukaribu na maniga wengi kuliko mademu. Make mtu wangu wote wa karibu namuona. Afu demu wa nini? Mimi na mke. Vijana wauni ndio wanahitaji mademu.
Wao na washikaji mademu.
Wapo. Wapo lakini mwalika lakini hawajafika. Sasa utaka nikamfuate mtu nyumbani kwake? Afu wao na wenyewe waoe. Waache kuja kwenye party kutegemea kupata mademu. Pumbavu. Waoe.
Okay. Kitu chochote cha mwisho ambacho unaweza kukizungumza sasa kwa mashabiki zako na vitu kama hivyo?
Na fly watoto wa karibu wako hapa. Kama hivi harakati za Bongo ziko hapa, tuna enjoy kwa pamoja. Wote we friends, we family. Mimi na fly kuona watoto wako hapa na tuna enjoy kwa pamoja. Kilichokuwepo ni kidogo tulichokiandaa, ndio sisi tuna share. Kikiisha tutapiga, ndio tutaendelea kupiga story na kula muziki.
Au sio? Poa poa mwana.
Haina noma mwana.
Harakati za Bongo.
Yo.